Wakati dunia imefika mbali katika utengenezaji wa treni za kisasa kwa ajili ya reli za SGR, huku ndiko duniani kulivyo. Kwa upande wa kwetu, Tanzania na Kenya zote zimejenga reli za SGR na tayari zote zina treni za SGR, na katika reli zao zote zimepanga kuendesha miradi ya SGR. Kwa upande wa Kenya, tayari mradi huu kwa kiasi unaendeshwa. Treni za SGR tayari zinafanya kazi na unaweza kuona kapteni wa kike akiwa ameshikilia mradi hapo. Huyo kapteni nimemuelewa sana. Wakenya mnitafutie namba yake. Tuachane na hilo. Unaambiwa tayari huduma mbalimbali zinaendelea kutolewa katika treni za SGR za Kenya. Kwa upande wa Tanzania, hii ni treni ya SGR lakini pia ambayo ni ya umeme, ikiwa inafanyiwa majaribio katika kiwanda cha Hyundai Rotem kilichopo Korea ya Kusini. Hii ni seti moja kati ya seti 10 ambazo Tanzania imeagiza kutoka nchini Korea. Hapa unazishuhudia zikiwa zinaendelea kutengenezwa. Hizi ni treni zetu za SGR. Hivi ni vichwa vya treni pamoja na mabehewa ambavyo vinaendelea kutengenezwa na kampuni hiyo ili kufikia mwezi wa 10 mwaka 2024 vyote viwe vimefika. Kwa upande wa Kenya, walipokea vichwa vya treni pamoja na mabehewa tangu mwaka 2018 na vilianza kufanya kazi. Huduma safi kabisa inaendelea kutolewa kati ya jiji lililoko katika mwambao wa bahari ya Hindi, jiji la Mombasa, jiji la Nairobi lililopo mwambao wa bahari ya Hindi na jiji la Nairobi ambalo ndio makao makuu ya Kenya. Treni hiyo pia inabahatika kupita katika eneo la mbuga na juu ya madaraja kama ilivyo upande wa Tanzania, ambapo kutoka katika kituo kikuu cha Dar es Salaam treni yetu pia itapita juu ya daraja eneo lote la mjini mpaka nje kidogo ya jiji. Tofauti ni kwamba kwa upande wa Tanzania reli ni ya SGR lakini iko na umeme, yani imekuwa electrified, na hivyo treni za Tanzania zitakuwa ni electric powered. Hizi hapa ni treni za Kenya ambazo ni treni za Tanzania ni electric powered, lakini treni za Kenya ni diesel powered locomotives. Unaweza kuziona na unaweza kuona tofauti iliyoko hapo. Wakati treni za Tanzania kwa awamu ya kwanza zitaanza kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, kwa upande wa Kenya awamu ya kwanza ni kutoka Mombasa, yani jiji la kibiashara, mpaka Nairobi, mji mkuu wa nchi, kama ambavyo Tanzania ni kutoka Dar es Salaam, yani jiji la kibiashara, mpaka Dodoma, makao makuu ya nchi. Reli hizi zote zinaongozana na reli za zamani, yani MGR, Meter Gauge Railway. Ukiangalia utagundua Dar es Salaam kuna reli ya zamani ya MGR inayotoka Dar es Salaam kuelekea Mwanza na Kigoma, Mpanda na Tabora kote, na SGR pia inapita humo humo. Vivyo hivyo kwa upande wa Kenya kuna reli ya zamani ya MGR ambayo inatokea Mombasa, pwani ya bahari ya Hindi, ikielekea Nairobi na miji mingine ikiwemo Kisumu, Naivasha. Hapa unashuhudia vituo vidogo vidogo katika reli ya Kenya na katika mradi wao. Mradi wa Kenya uligharimu dola za Kimarekani bilioni 3.6 sawa na fedha ya Kitanzania zaidi ya trilioni 8.5. Mradi wa Tanzania unakadiriwa kuja kugharimu zaidi ya trilioni 18 za Kitanzania. Kampuni iliyotekeleza mradi huu inaitwa China Road and Bridge Construction Corporation CRBC. Kwa upande wa Tanzania, kampuni iliyotekeleza mradi wa reli inaitwa Yapi Merkezi, lakini kwa upande wa treni kwa Tanzania zimeagizwa makampuni matatu tofauti ikiwemo kampuni ya Hyundai Rotem ya kutoka Korea Kusini, lakini pia China Rail ya kutoka China pamoja na kampuni ya SMS ya kutoka Korea tena. Miradi hii yote imelenga kukuza uchumi, lakini pia imelenga kuinua biashara na kutoa ajira kwa wazawa. Na kwa hivyo kwa upande wa Kenya tayari asilimia 95 ya waajiriwa ni wazawa. Kwa upande wa Tanzania tayari asilimia 92 ya waajiriwa kwenye mradi, kabla mradi haujaanza kufanya kazi, lakini Katika ujenzi wa mradi tayari ni wazao wa asilimia 92. Treni za Kenya zinakuwa na advantage zaidi kwenye kitu kinachoitwa double stacking kwenye ubebaji wa mizigo, zikiwa ni diesel powered locomotives. Yaani wanaweza kuchukua behewa hata zaidi ya tatu zikapandiana. Hata ikija treni ya fashion yenye behewa zaidi ikapandiana inabebeka. Tanzania hicho hakiwezekani kutokana na kwamba tayari tumeweka electrification, yaani juu kuna waya za umeme. Nadhani unakuwa unaona juu kabisa pale kuna waya za umeme, kwa hivyo behewa haziwezi kupandiana, zitagonga waya. Kila kitu kina faida na hasara. Mradi wa Kenya umeishia jiji la Nairobi na kutoka pale umeendelea mpaka Malaba, lakini huko hakutumiki. Mradi wa Tanzania kwa fezi ya pili umefikia eneo la Makutupora mkoani Singida, lakini matumizi yatakuwa mpaka Dodoma kwanza. Kwingine huko kutakuwa hakutumiki kwa mwanzo hapa. Kwa upande wa Kenya, miezi 15 ya kwanza ya kuendesha mradi wao katika treni zao tayari walihudumia abiria zaidi ya milioni 2. Unaambiwa Kenya kuna treni za mizigo zaidi ya 30 na treni za abiria zaidi ya 4 zinazofanya kazi kila siku. Kwa upande wa Tanzania tumeagiza seti 10 na zingine 14 za SGR. Hizo seti 10 ni za kisasa kabisa EMU, zile zilizochongoka, lakini kuna 14 nyingine za kawaida. Na mabehewa ya SGR nadhani yalishapokelewa na yako tayari pamoja na vichwa, yanasubiri reli iruhusiwe yaanze kuteleza kwenye reli. Tunatarajia reli ya Tanzania kuwa ikitumia treni zaidi ya 4, yani kwa kifupi tutashuhudia treni zaidi ya 10 zikifanya safari kila siku kati ya Dar es Salaam, Morogoro na Dodoma, na baadaye zitaongezeka zaidi kutakapokuwa na safari ya mpaka Mwanza na Kigoma na ikihusisha pia mikoa mingine. Matarajio ni kupeleka reli hii katika mikoa ya kiuzalishaji, mikoa kama Iringa, lakini pia kiasi fulani mikoa kama Mbeya, lakini pia mikoa kama Arusha, mikoa yenye uchumi na uzalishaji kwa nchi, mikoa ambayo hata ukicheki kipato na GDP kwa nchi inachangia pakubwa sana. Treni za Kenya, kumekuwa na huduma nzuri zinazoendelea kutolewa katika treni zao, ambapo huduma wakiendelea kuzitoa wamekuwa na kiwango kikubwa cha customer care. Wakati kwa upande wa Tanzania kumekuwa na changamoto kubwa hata kwenye makampuni mengine ya serikali. Kwa hivyo basi ninadiriki kusema Kenya kwa upande wa customer care wanatuzidi na uhakika kwamba watatuzidi kwa zaidi ya asilimia 50 hata mradi wetu utakapoanza. Kwa kifupi, Watanzania customer caring ni ndogo sana, naweza kusema ni asilimia 2 hata 10 haifiki, especially kwa makampuni yaliyo chini ya serikali. Hebu jaribu kutizama kwa haraka katika miradi au makampuni ya serikali uone customer caring yao.
Tofauti na sehemu nyingine ile ambayo tumetoka. Kwenye seti hii ya kwanza unaweza kushuhudia kipande hiki ndicho ambacho kimesonga mbele zaidi, kama ambavyo unashuhudia eneo la ndani.
Nenda TANESCO pale, nenda DAWASCO, nenda maeneo mbalimbali ambayo wewe unaenda kama mteja. Unafika pale unahitaji mteja, ingia pale mwendo kasi uone watakavyokuzoza, watakavyogombana na wewe, watakavyokuchukulia. Ni kama utaonekana una shida wakati wewe ni mteja wao. Sehemu kadhaa nimeshuhudia watu wakiwa na customer care nzuri hapa Tanzania. Mojawapo ni shirika la ndege la Tanzania, Air Tanzania. Sijajua kama ni nilitumia mara moja tu, kwa hivyo sijajua kama ni au utamaduni wao au ni kwa sababu mteja unaenda kupanda ndege ni mtu wa hadhi fulani ambao unaenda kutoa kipande kirefu. Of course unaenda kusafiri pale unatoa 800,000 9. Kwa hivyo kuchukuliwa poa inaweza kuwa ngumu kidogo kama dereva, I mean, kama abiria wa mwendokasi ambaye anatoa 650 au 750 kwa sasa. Lakini pia TRC, shirika letu la reli, pale huduma nimeikubali, pale huduma ipo. Air Tanzania, shirika la reli, heko sana, nimekubali, huduma ni nzuri. Kwa mara kadhaa pia nimefika katika idara ya misitu ya Tanzania au agency ya misitu Tanzania Forest Services TFS, nao wale pale nimekubali, customer caring ipo sawa. Kila anayefika anachukuliwa mteja na anachukuliwa mtu anahitaji huduma ahudumiwe vilivyo. Heko kwao pia. Turudi kusikia treni zetu ambazo zinaendelea kutengenezwa na tumeshuhudia kadhaa zikifanyiwa majaribio.
Bado tuko nchini Korea ya Kusini katika mji wa Changwon tukitazama maendeleo ya utengenezaji wa vifaa vya uendeshaji vya reli ya kisasa ya SGR, vifaa ambavyo vinatengenezwa na kampuni ya Hyundai Rotem ambayo imepewa mkataba wa kutengeneza vifaa ambavyo ni vichwa 17 vya treni ya kisasa pamoja na seti 10 za treni za kisasa za EMU. Najua wengi mmekuwa na maswali mkiuliza, je, treni zilizochongoka zipo? Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Nataka nikupe majibu. Karibu. Kama umekuwa sehemu ya wale ambao wanajiuliza swali hilo, basi nikwambie tu ya kwamba majibu ni ndio. Hiki ndicho ambacho kinaonekana kinatengenezwa hapa kwa ajili yako Mtanzania. Hii ni seti mojawapo kati ya 10 ambazo zinatengenezwa kwa ajili ya reli ya kisasa SGR ya Tanzania, na tunaambiwa kwamba utengenezaji wa seti hii ya kwanza tuko zaidi ya asilimia 40 na kazi inaendelea.